Katika mgogoro mwingine. Labda lengo ni kutufanya tuendelee kupanda na kushuka mahakamani huku tukishindwa kufanya shughuli za kisiasa. Sasa imetosha. Mapambano ya kisiasa lazima yaendelee. Kwa msingi huo, mimi na wenzangu katika uongozi tumetafakari kwa kina juu ya upi uwe mwelekeo wetu iwapo maamuzi ya kesi yangekwenda hivi yalivyokwenda. Tumeona njia sahihi ni kutafuta jukwaa jingine la kuendeleza mapambano ya kisiasa tuliyokuwa tukiyasimamia kupitia CUF. Jukwaa tulioamua kulitumia kwa kuelekeza nguvu zetu zote ni chama cha Alliance for Change and Transparency.
ACT! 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 Maalim Seif! Maalim Seif! Maalim Seif! Joram Bashange! Nasoro Mazrui! Ismail Jussa! Charles Mketo! Rara Maharagande! Wanakafu wote wanakuwa CUF.
Tunaendelea, tunaendelea. Tunaendelea. Hivyo nawatangazia Watanzania wote na hasa wanachama wa CUF walio wengi waliokuwa wakituunga mkono kutoka kila pembe ya nchi Tanzania bara na Zanzibar kwamba mimi na wenzangu tunajiunga na chama cha ACT Wazalendo. Tunawaomba na wao wote waungane nasi kujiunga na jukwaa hili jipya ili kuendeleza kazi kubwa tuliyokuwa tukiifanya kupitia CUF. Nichukue fursa hii kwa niaba ya wenzangu kuwashukuru wananchi wote waliojitolea kwa kutuazima nyumba na sehemu zao kutumika kama ofisi za chama za ngazi mbalimbali katika kipindi chote tulipokuwa CUF. Na waomba waendelee kutunga mkono huko huko tunakokwenda kwa kuendelea kutuazima nyumba na sehemu hizo sasa zitumike kwa jukwaa jipya linaloelekea la ACT Wazalendo. Nimalizie kwa kuwaambia Watanzania wenzangu kuwa mapambano ya kujenga demokrasia na kusimamisha utawala wa haki unaoheshimu utawala wa sheria si kazi ya lelemama. Tumefanya kazi kubwa mpaka hapa tulipofikia. Jahazi la kutufikisha kwenye Tanzania mpya inayoheshimu utu, ubinadamu, haki na yenye neema inayofikia wananchi wote. Jahazi hilo ni ACT Wazalendo. Pamoja na kuamua kulitumia jukwaa la ACT Wazalendo, niwahakikishie kwamba bado tunaamini katika ushirikiano wa vyama vyote makini vya siasa na makundi mengine ya kijamii katika mapambano yetu ya kuleta demokrasia na haki nchini. Hatua tunaochukua leo ni kuandika historia mpya ya mabadiliko ya kisiasa Tanzania kote bara na Zanzibar. Umma haujawahi kushindwa popote duniani. Umma haujawahi kushindwa popote duniani. Ndivyo historia inavyoonyesha kote. Hatuna wasiwasi kwamba umma wa Tanzania nao utashinda.
Kauli yangu kwa wanaCUF wote wanaotuunga mkono na Watanzania wote kwa jumla ni kwamba wakati ni huu, wakati ni sasa. Shusha tanga, pandisha tanga, safari iendelee.
Mheshimiwa
Nilitembelea baadhi ya vyama, ili kuambia ikitokea sisi kuhama, je, mko tayari kutukaribisha? Na mko tayari kutukaribisha kwa masharti gani? Vyama tulivyotembelea tuseme kwamba vilikuwa positive. Kila mmoja alionyesha kwamba yuko tayari kutukaribisha. Lakini sasa ukija kwenye yale masharti ambayo watakaribisha kwa masharti gani, basi tulipokaa tukachambua yale tuliyoyaona mote, tukaamua kwamba tukaona kwamba ACT Wazalendo hawa kwa kweli masharti yao sio magumu. Tukazisoma katiba zao na tukaona katiba ya ACT Wazalendo it fits us. Kwa hivyo tukaamua kwenda huko. Niwashukuru wote wale ambao walitukaribisha, na kwa kweli kabla ya kufanya maamuzi wote tuliwapitia. Kuwashukuru kwa kutukaribisha. La pili, swala la Marwa, anasema Khalifa, sasa sitaki kulumbana na mambo ya malumbano, imekwisha. Sasa ni kujenga, sasa ni kujenga, malumbano hatuna haja nayo sasa hivi. Lakini kama wanakwenda kuchukua ofisi na mali zao, wende wakachukue. Na wende wakachukue. Lakini nikufahamishe Marwa kwamba ofisi nyingi za CUF ni za watu binafsi, wametuazima majengo, wametuazima majengo. Sasa mwenye jengo ana hiari yake, kama atabaki huko au atahijiri au atafuata hijra hii tuliyofanya sisi. Sasa hivyo ni swala la mwenye jengo na wao, si letu sisi hilo. Sawa sawa. Sasa wanasema itikadi yetu ni ya kiliberali na itikadi ya Zitto ni ujamaa. Vipi, umesalimu amri katika itikadi? Nasema, nimesema hapa kuna mambo ambayo tulipokwenda kueleza, tulipokwenda kuwaomba, basi wenzetu hawa wamesema hilo nazungumzika hilo sawa sawa. Kwa hivyo siwezi kusema kwamba tutakubaliana kufuata liberalism au utafuata ujamaa. Hilo linazungumzika, tumesema sawa. Mheshimiwa Khalifa asema we huna regret zozote. Mimi nakiri kwamba nimetumia muda mrefu kuijenga CUF na wenzangu hao. Of course, nyumba ukizoea kuihama ina tabu. Nyumba ukizoea kuhama ina tabu. Lakini kumbuka, tunazaa watoto wetu tunawapenda. Mwenyezi Mungu anachukua. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu, tunaendelea na safari, au sio? Wewe una mali yako katika jahazi na passengers wamo katika jahazi, mnafika pahala kuna mkondo na mawimbi makubwa, ni kuamua, je, tufe na mizigo yetu au mizigo tuitupe tusalimu?
Roho zetu. Kwa hivyo unaamua mizigo kuitupa, na sisi mzigo wa CUF tumeutupa, hatuna habari tena na CUF, kwisha. Nataka nijibu mambo ya kipuuzi. Mimi mambo ya kipuuzi sikujibu mimi. Hivyo mimi mwenyewe hata shilingi milioni 1 sina, bilioni 300 nitazipata wapi? Mambo ya kipuuzi tu, propaganda za kijinga, watu waliofilisika. Basi anasema Mrema alipohama na watu wake walihamia chama chingine na nyadhifa zao. Nikwambie Shija, sisi nyadhifa kwetu sisi doesn't matter kabisa. What matters is to continue with the struggle. Pahala ambapo tuna hakika mapambano yetu yataendelea kwa uhakika ni ACT Wazalendo. Kwa hivyo sisi hapana hata mmoja anayejali hapa. Mimi niko tayari kwa mwanachama kawaida tu basi, si lazima nenda chama changu au nenda cheo changu kabisa, wala Bashange wala Mazrui wala wengine wote hao. Tunakwenda hivi hivi tunavyokwenda. Mambo ya vyeo ni wale ambao wanaingia kwenye siasa kutafuta maslahi. Wanaoingia kwenye siasa kuwapigania wananchi hawana habari ya maslaha, habari ya vyeo. Kama wenzetu watatupa, tutaangalia kwamba tuvichukue ama tusichukue, lakini hatuendi ya masharti kwamba lazima mtupe chombo hichi. Hakuna hilo. Nini feti ya wabunge? Wabunge nasema ni wanachama wa CUF, wengi wakitunga mkono sisi, lakini tumewachia uhuru wenyewe waamue kama watahajir sasa, watahama sasa au baadaye. Tumeachia maamuzi wenyewe, wala hakuna maamuzi yetu sisi kuwalazimisha wachukue uamuzi huu. Hamna maamuzi, wataamua wenyewe. Je, CUF mtajiunga na Ukawa? Nasema mimi ACT mtajiunga na no, maana nasema Ukawa, CUF mko Ukawa, ndio ni kweli, lakini ninavyofahamu mimi hiyo CUF ambayo serikali imetoa kwa upande wa pili, wao walikuwa wanapinga Ukawa, nafahamu mimi ni hivyo. Huo upande huo ambao ndio umepewa haki ya CUF wakipinga Ukawa. Na mimi katika maelezo yangu haya ya jumla nasema tuko tayari kushirikiana na vyama vyote makini, vyama vyote makini. Kwa hivyo kama ni Ukawa utakuwa kama ulivyo, Ukawa utabadilika, tutashirikiana na vyama vyote makini.